Muhammad Bahero, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nafanya makusudi kwa sababu nataka kupata wazo lako. Hivi hukumu ya kusalimia mke au jinsia ya kike kwa mkono ina hukumu gani katika Uislamu?
Wallahi, hukumu yake kwanza ni haramu moja kwa moja ikiwa mwanamke si mahramu yako au si mke wako, fai kumpatia mkono moja kwa moja. Ndio wafaa kumsalimia, lakini kushikana mkono na yeye ni haramu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la an yut'ana fi ra'si ahadikum bimukhitin khairun lahu min an yamussa yada imra'a, kupigiliwa msumari mmoja wenu katika kichwa chake ni bora zaidi kushinda kushika mkono wa mwanamke ambao kwamba ni ajnabi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kwamba ni haramu moja kwa moja, na wengi wamekichukulia wepesi, wanakifanya na hakifai. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Aisha radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wake haujagusana na mwanamke yoyote kabisa ambao kwamba ni ajnabi, bali wale wanawake waliokuja kumvoti Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wakimpatia Mtume mkono wa kumvoti, Mtume alikuwa akisema inni la usafihu nisa, hakika mimi siwasalimii wanawake kwa mkono. Kwa hiyo ni haram na ni dhambi, watu wanatakiwa waache tabia hiyo mbaya.
Naam, shukran za dhati, jazakallahu khair. Ndio wazo letu leo.